Guys, hata kama ni msamaha, huyu msichana direct kunaonekana ametumwa, sababu there is no way huyu msichana wakati alitafutwa na akina Ndolo aende akaseduce ile gaidi, haliona Riaga akatoroka. Na kama ni msamaha saa hizo, sababu anasema ameshaokoka, although sijui ameokoka aje na ako uchi, saa hizo ndio angesema nilichange, naomba munisamee na nitawasaidia, lakini yeye alitimua mbio. All of a sudden ameweza kwenda na kurudi. That means huyu dem ameenda akapatana na wale magaidi, akatumwa kwa hawa ndiye akuje at least asikize na wasome akili zao. Ndio maana huyu msichana amekuja na hizo majina Charles, Bravo na sijui na nani, sababu ametaja watu watatu. So alikuwa anajua the moment atataja hawa watu akina Senior Dave na wao watachangia. So alikuwa ameambiwa ukienda pale jaribu kutaja hawa watu ndio na wewe usikie vyenye wale wataweza kujibu. So kuna mission, kuna kitu yenye alikuwa ametumwa akuje kwa hawa, lakini hawa na wao wakakuwa wamerefuka. Hmm? So hawa watu, the team of Senior Dave, wanajaribiwa na njia mingi sana, wanatafutwa na njia mingi sana, lakini inashindikana sababu ya maombi. And that why tunaona sababu wanajaribu sana, wanaona kila kitu Riaga anajua, kila kitu Riaga anaonyeshwa. That why wameplani hata wa abduct mamake Riaga, ndio Riaga aweze kuondokea hii team, waone kama kuna kitu wataweza kufanya. Lakini huyu msichana direct kunaonekana ametumwa. Mm. Acha hivyo, anasema tukutane kesho. Si unaona akiwa na nini inakaaje? Unaona akiwa na werefu inakaaje? Anawambia hata niandikieni namba yenu niende nayo kesho nitawapigia. Mtu kama huyu mwenye anafanya hizo kazi anaweza kuwa haji ana simu na ni lazima akuwe na simu juu ya kupigia customer zake. Mm? So huyu ni mtu life anaonekana ni kutumwa na ako ina mission ya kutrap hawa. Mm? Ako ina mission aweze kuweka hawa box, ndio after that atoke hapo aende apelekee wale. Huyu dem ako pamoja na wale magaidi wenye walikuwa wanaambiwa wafuatiliwe, ama akuwe pia anafanya kazi na akina Bravo. Sababu guys, nikiangalia Bravo ako na kundi kubwa sana hii area. Bravo amebeba watu wengi sana. That why kila mtu akiguzwa ni wa Bravo, kila mtu akiguzwa ni wa Bravo. Hata aka kasichana kanaweza kuwa kanafanya kazi na Bravo. Na sababu hii timu imejaribiwa, hakuna kitu yenye inawezekana. Mm? That why wameplan they have to abduct mamake Riaga, ndio Riaga na ile team, sababu wale watu throughout wako kwa maombi, na hiyo maombi ujue ina control hiyo hanga yote. Hiyo maombi yenye inaombwa na hao vijana wale akina sijui akina Kolo ina control hiyo anga yote. So ile ombi na hii ya Riaga zikishikana zinaweza kucontrol mahali mbali sana, sababu hii area ni area full of witchcraft, full of mapepo zenye zieleweki watu wangu. So guys, hapa kuna kitu yenye imekaliwa chini na ikapangwa vizuri sana. Mm. It God, Mungu ndiye ataingililia kusaidia hii timu, sababu hii timu ya Senior Dave imewindwa sana. By the way, iko katikati ya magaidi. Ni venye wale magaidi wanashindwa sababu ya the spark of the prayers, wanashindwa watawakaribia aje. So guys, tuzidi kuombea wa watu sababu tunaona majaribu inatokea kila mahali. From the time waliingia hapa tunaona tu ni majaribu, tunaona tu ni majaribu. So tuwaombee sana, at least tuone kama Mungu atatenda kitu guys, tuone kama Mungu atatenda, tuone kama babake Senior Dave atapatikana, Jihad atapatikana na msichana. Sababu if I can remember, yule jamaa mwenye alikuwa brown pale alikuwa anasema ni mgonjwa wa ukimwi na sijui na kanza. Huyo jamaa alisema babake Senior Dave, Jihad na msichana mmoja wako mahali fulani. If kama mliweza kusikiza vizuri, alitaja msichana. And in my mind nikafikiria labda ni msichana wa kazi, nikafikiria labda watu wa Senior Dave wamewekwa mahali pamoja. Mm? Wamewekwa mahali pamoja na ndio msichana wa kazi ameweza kupelekwa mahali ya kina Jihad wako. So guys, yani hawa watu wote wako hii area, hawa ni watu wa Bravo.
Hawa watu wote wako hii area, hawa ni watu wa Bravo. Yani amezingirwa na millions of people, lakini wanashindwa na watu wawili watatu, just because God is there. Ndio guys, muweze kujua kutumia nguvu za giza zinakupea nguvu wewe mwenyewe, lakini palipo maombi, palipo Mungu hamtaweza kufika. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kuombea na tuna hope that Mungu atatenda guys. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.